Hello, karibu endelee kujifunza, na kupitia somo hili tutaona kauli mbili ambazo zilihusisha maneno ya Kiingereza ambayo yumkini kama ulikutana nayo hukuyaelewa hasa yalikuwa yamelenga nini au yalikuwa na maana gani. Lakini kupitia somo hili tunapotathmini hizo kauli mbili ambazo zilihusisha maneno ya Kiingereza ambayo pia kimsingi yalikuwa yanaashiria kejeli kwa wale waliokuwa wanamuunga mkono Magufuli enzi za utawala wake, lakini pia yeye mwenyewe, serikali yake na yale aliyokuwa anayafanya kupitia serikali yake yakipewa neno fulani ambalo kimsingi lilikuwa kama la kejeli kuhusiana na kile ambacho alikuwa anakifanya au kile alichokuwa anakisimamia au alichokuwa anapigania kwamba kitimie. Sasa katika siasa hayo ni mambo ya kawaida kwamba hata wasio katika chama, hata wasio katika vyama pinzani, ina maana kwamba hata kwa wale ambao wako kwenye chama kimoja, inapokuwa kuna jambo fulani ambalo mmoja anaona haliko sawa, wanaweza wakarushiana vijembe hapa na pale. Nadhani imekuwa kawaida hata wakati wa uchaguzi ndani ya chama, unakuta kama kuna mtu anagombea nafasi fulani, anaweza akasema maneno fulani yumkini ya vijembe kwa mtu fulani ili asipate hiyo nafasi bali yeye ndiye apate. Lakini pia wakati mwingine hata marafiki, kama labda huyu yuko timu hii, yuko timu hii, kuna hali wakati fulani ya kurushiana maneno ambayo yanakuwa kama ni ya kumkejeli mwenzako kulingana na ama udhaifu wa timu yake au kwa sababu tu ile timu sio yako na yeye haungi mkono timu yako. Kwa hiyo hata katika siasa huwa iko hivyo kwamba unaweza kuta ama chama tawala au kile chama kilichoko madarakani kinarusha maneno ya vijembe kuelekea vyama pinzani, ama vyama pinzani vitarusha maneno ya vijembe kuelekea kwa chama kilichoko madarakani. Kwa haya ni mambo ya kawaida ambayo huwa yanatokea katika maeneo mbalimbali ya kimaisha, sio katika siasa tu, ila hapa tumeyachukua kutoka katika eneo la siasa, na kwa sababu vilikuwa ni vitu maarufu ambavyo vilikuwa vikitumika, vikiendelea kutumika hapa na pale, yumkini bado vinatumika mpaka sasa, lakini mimi nimelenga hasa hapo kwa Magufuli kwa sababu kauli hiyo ilikuwa inalenga hasa harakati za kile alichokuwa anakipigania. Tuanze na kauli ambayo yeye mwenyewe Magufuli alikuwa anatumia. Magufuli alikuwa anasema anataka Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda. Sasa kutoka kwenye Tanzania ya viwanda ikazaliwa kauli nyingine ambayo pale kwenye viwanda palibadilika. Matamshi yakabaki yale yale viwanda, lakini kukiwa kumepachikwa neno la Kiingereza ambalo linageuza maana ya viwanda na kwenda kwenye kitu kingine tofauti. Utaangalia hiyo kauli ya kwanza inasema Tanzania ya viwanda, hiyo yenye rangi ya blue peke yake. Lakini huko chini kuna Tanzania ya viwanda. Hilo neno jekundu, hili neno lenye rangi nyekundu linamaanisha wonder, wonder, ambayo kimsingi inamaanisha shangaa, na hasa ni shangaa kwa sababu ya jambo fulani zuri ambalo linatokea au jambo fulani zuri ambalo umeliona yumkini kulitarajia, au tu ni jambo ambalo linapendeza na kuvutia. Lakini pia maana nyingine ya wonder ni kuwa na mashaka, ni kuwa na mashaka au ni kuwa na hisia ya mashaka. Kwa hiyo Tanzania ya viwanda wengine waliitumia sasa kumaanisha kwamba ni Tanzania ambayo kama ina vitu vya kutia mashaka, kwamba kauli hii yumkini haina uhalisia kulingana na hali halisi ya mazingira ya Kitanzania, ama iwe kwenye umeme, ama iwe labda kwenye kodi, ama iwe kwenye elimu na kwenye vitu mbalimbali ambavyo kwamba vinatia mashaka kwamba hii Tanzania ya viwanda haiwezi kufanikiwa. Kwa ilikuwa ni kama kauli fulani ya kukejeli kwamba sio Tanzania ya viwanda, viwanda kwa maana ya yale maeneo ambapo zitazalishwa bidhaa kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya watu au kwa ajili ya biashara na watu wapate ajira na kwa ajili ya maendeleo ya kitaifa, bali ni Tanzania ambayo imehusisha viwanda, yani vitu vya kutiatia mashaka. Lakini pia unaweza ukaipeleka hata kwenye vioja, vituko, vitu fulani ambavyo yani kama vya kuchekesha ambavyo havina uhalisia. Kwa hiyo ndio kauli hii ambayo ulikuwa ukisikia wengine wanaandika Tanzania ya viwanda, wanaomuunga mkono, wasiomuunga mkono utakuta wanatumia kauli hii Tanzania ya viwanda, lakini hawaandiki neno hili bali wanaandika neno hili. Kwa hata wewe unaweza ukajaribu kuingia mtandaoni ukatafuta hii Tanzania ya viwanda hii yenye rangi nyekundu ambayo ina neno la Kiingereza. Utaona mambo kadhaa ambayo yalikuwa yanasemwa au yumkini bado yanasemwa mpaka sasa kuhusiana na viwanda, Tanzania ya viwanda. Kwa hili neno wanda hili ni neno la Kiingereza. Lakini pia kwa wale waliokuwa wanamuunga mkono walipewa jina hili hapa. Kuna hili jina Praise Team. Hii Praise Team kwa makanisani ni jina maarufu sana, kwa sababu hii Praise Team Inakuwa ni timu ya wale ambao wanaongoza kusifu na kuabudu, yani wanaongoza zile nyimbo zinazowaongoza wengine au zinazoongoza wengine waliosalia katika kanisa kwa upande wa kusifu na kuabudu. Kwa hiyo hawa praise team ni wale ambao walikuwa wanasifu kazi ya Magufuli, wanasifu uongozi wa Magufuli, wanasifu yale ambayo Magufuli alikuwa anafanya. Na tunajua kama ni kanisani, praise team kazi yake ni kumsifu Mungu, kuwaongoza watu kumsifu Mungu. Na inapofikia kwenye kumsifu Mungu, huwa hakuna mahali popote ambapo Mungu hatastahili kusifiwa, awe amefanya unayoyataka ama amefanya usiyoyataka, Mungu atastahili praise, sifa. Kwa hiyo praise team kazi yake ni kusifu, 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 kusifu. Haina mahali popote ambapo itakuwa na kukosoa, haina mahali popote ambapo itamkosoa Mungu kwa chochote, bali kazi yake tu itamsifu Mungu kwa yote, kwa yote, kwa sababu Mungu anaaminika kwamba yeye chochote akifanyacho ndicho sahihi, chochote akifanyacho Mungu ndicho sahihi. Kwa hiyo wale waliokuwa wanamuunga mkono pia nao wakapewa jina hili hapa praise team, kwamba ni timu ya kusifia tu, kusifia tu, kusifia tu, kusifia tu. Kwa hiyo kama uliwahi kukutana nayo na yumkini kuelewa, jua kwamba hii praise team lengo lake ilikuwa ni kuonyesha kwamba wale wanaomuunga mkono kazi yao ilikuwa ni kusifu tu, hakuna mahali popote ambapo wanakosoa. Kwa hiyo nimeona kwamba kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa Kiingereza, angalau upate kujua kwamba haya yalitumika kwa lengo hilo na ni maneno ya Kiingereza. Kwa hiyo hata ukisikia tunasema kwa Kiswahili praise team, praise team, praise team, jua kwamba wanamaanisha ile timu ambayo inasifu, ila timu hii ni maarufu zaidi makanisani na sio sehemu nyingine. Kwa hiyo ilitumika mahali hapo kumaanisha kama kile ambacho huwa kinafanyika kanisani, kusifu, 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 kusifu bila kukosoa.